Mvua nyingi imeshuhudiwa kaskazini mashariki mwa Kenya na kuathiri shughuli za kawaida. Mji wa Buna ulioko eneo bunge la Wajir Kaskazini umeathirika zaidi na mafuriko, huku mifugo wao wakisongwa na maji.
Wanyama wengine wale ambao wako na mbuzi kwa ploti, mbuzi yao yote wameendwa na maji jana usiku, na duka zimeingiliwa na maji na vitu vyombo kwa duka yote ikaribika hivyo.
Barabara ya kuelekea mji wa Buna sasa imefungwa kwani daraja la kuvukia limeharibiwa na mawimbi mzito ya mafuriko yanayotoka mji wa Bute. Shule katika mji huu wa Buna pia imefurika maji na kuwalazimu watoto kusalia makwao.
Buna mji umevunjwa na maji kila nyumba. Hakuna njia ya kuelekea Moyale, hakuna njia ya kuelekea Wajir. County government alitujengea bridge, na hiyo bridge sio bridge mzuri, mpaka hiyo bridge imevunjika. Sisi sasa kama mwogeleji tumeogelea, tumekuja pande hii kusaidia watu, lakini hata sisi tulitoka tu na nafsi yetu. Sasa watu wa Buna wamehangaika kwa sababu hakuna njia, watu wako na njaa, watu wako na njaa. Sasa tunataka usaidizi kutoka serikali, na hiyo bridge ambayo imejengwa, shule pia imevunjwa, hakuna watoto wetu, hakuna mtu anasoma sahi kwa sababu wote shule wote imeingiwa na maji, wote sasa wako nyumbani. Sasa kwa hivyo tunaomba serikali usaidizi.
Wakazi wa mji wa Buna wanaomba serikali ya kaunti kuingilia kati kuleta msaada wakati huu wa mafuriko. Iwapo mvua itazidi kunyesha, itakuwa ni vigumu kwa wakazi kustahimili mafuriko haya na hata kuhatarisha maisha yao. Isadin Haji, Nep TV, katika kaunti ya Wajir.